Yes, good morning, shalom kila mmoja. Mungu akubariki sana wewe ambao umepata neema hii ya kuweza kutujoin kwenye maombi haya ya ndoa. Kwenye kipengele cha ndoa, cha maombi ya ndoa ya siku ya pili, natamani sana tudili na kitu hiki ambacho nitakielezea, ambacho watu wengi wamekiona kwenye ndoa zao, alafu wakadharau. You see, watu wa Mungu, vitu vingi vinavyoendelea kwenye maisha yetu ya kawaida, kama ambavyo nimekuwa nikisema, sio vitu vya mwilini, ni vitu vya kiroho. Kuna kitu kinaitwa mtazamo. Mitazamo ni ya muhimu sana. Hizi ni perspective, namna ambavyo unavyoona kitu. Ukiwa na mitazamo sahihi juu ya kitu fulani, then utakiaddress hicho kitu sawasawa na ulivyokiona, na matokeo yake utapata amani. Shetani amefanikiwa kuingiza mitazamo isiyokuwa sahihi kwa wenza wetu, especially wanaume. Wanaume wengi wameingiziwa mitazamo isiyokuwa sahihi juu ya wake zao. Na baada ya kukubaliana na ile mitazamo isiyokuwa sahihi, kinachotokea wanaanza kuwachukia wake zao, wanaanza kuwafanyia mambo yasiyo sawa, wakati mwingine hata wana lead to divorce. Watu wa Mungu, mtazamo wako sahihi ukibadilika juu ya kitu unachokiona, uwe na uhakika hata namna ambavyo ulitaka kukihandle hicho kitu, hautakihandle tena vile. Kwa mfano, kuna uwezekano mlianza ndoa yenu, mlianza mahusiano yenu mkiwa na mitazamo mizuri ya kuishi pamoja, ya kuwa na familia, ya kuwa na maendeleo pamoja, ya kuwa kwamba huyu ni mtu sahihi kwako, mtafocus naye maisha, mtafika mahali fulani, ghafla ule mtazamo wake umebadilika. Kuna njia nyingi ambazo shetani anaweza akazitumia kubadilisha mtazamo wa mtu juu yako. Kwa njia ya kwanza, kuna uwezekano mtu huyo bado ana maroho, mama yake bado amemiliki kiroho, baba yake bado amemiliki kiroho, roho za kwao bado zimemiliki kiroho, kuna maagano, kuna madhabahu alizoziendea zamani bado zina uhalali naye kiroho. Zile roho zinaanza kumpa mitazamo mibaya juu yako, zinamfanya akuone vibaya, akuone tofauti, zinaanza kumwambia kwamba huyu hafai. Ile mitazamo kama hautaishughulikia, mwisho wa siku hiyo ndoa haitakuwa na amani, na wakati mwingine italead to divorce. Wakati mwingine mwanaume akichepuka, anapochepuka shetani anaanza kumpa mitazamo isiyokuwa sahihi. Anaanza kumwambia yule mwanamke uliyechepuka naye ni mzuri kuliko huyu, kile ulichokiona ni kizuri kuliko huyu. Wakati mwingine shetani anaweza akaleta mitazamo isiyokuwa sahihi kwa ushauri. Ndio maana huwa nashauri linapokuja swala la ndoa, usiende kuuliza ushauri kwa watu wasiomjua Mungu. Unaweza ukaa ndoa yako ina matatizo, ukaenda ukauliza kwa watu wengine wakakupa mitazamo mingine. Ile mitazamo ukiifuata na ikianza kufanya kazi ndani yako, tayari ndoa yako inaharibika. Shetani ameharibu sana ndoa nyingi kwa namna ya mitazamo. Angalia watu wa Mungu, swala la Adam na Eva. Kuna namna ambavyo kina Adam na Eva walikuwa wanaangalia ule mti wa matunda pale katikati, lakini shetani alipokuja kuwapa mitazamo tofauti juu ya ule mti ambao Mungu aliwaambia wasile, alipoleta mitazamo tofauti, wakabadilisha akili zao, wakabadilisha fahamu zao. Wanaume wengi wamebadilishwa mitazamo yao, aidha na roho, wakati mwingine na uchawi, wakati mwingine mwanaume anaweza akachepuka, anaweza akaona mwanamke akaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, yule mwanamke akabadilisha mtazamo wake, namna anavyokuona, alafu kinachotokea furaha na amani, magomvi kila siku yanaendelea kwenye ndoa zetu. Ninataka tushughulike leo na kila mtazamo usiokuwa wa kiungu unaoitafuna ndoa yako, namna ambavyo mume wako ana address ndoa yako sasa, namna anavyokuona, namna mke wako anavyokuona. Nataka tuadise hilo jambo kwenye maombi ya siku ya pili. Naomba tuingie kwenye maombi tukiwa tunamaanisha. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mafunuo haya, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante Mungu kwa sababu ya neema hii ulionipa ya kuweza kukaa kwenye maombi. Asante Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Asante Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Ninaendelea kuomba utakaso kwa ajili ya ndoa yangu Mungu. Ninaendelea kuomba utakaso kwa ajili ya ndoa yangu Mungu. Ninaendelea kuomba utakaso kwa ajili ya ndoa yangu Mungu. Isafishe, itakase ndoa yangu Mungu. Irehemu Mungu, itakase Mungu, isafishe ndoa yangu Mungu, isafishe ndoa yangu Mungu. Ninaomba utakaso wako Mungu kwa ajili kwa ajili ya ndoa yangu. Ninaomba utakaso wako Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Ninaomba utakaso wako Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Ninaomba rehema zako kwa ajili ya ndoa yangu Mungu. Ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Uitakase, uirehemu ndoa yangu. Uitakase, uirehemu ndoa yangu. Uitakase, uirehemu ndoa yangu. Wewe umesema katika neno lako Mungu ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, ninaomba rehema pale ambapo hatukuiheshimu ndoa yetu, pale ambapo watu wengine hawakuiheshimu ndoa yetu, pale ambapo tulifungua milango ya migogoro na ugomvi hii iliyosababisha watu wengine hawakuiheshimu ndoa. Mimi sikuheshimu ndoa yangu, mume wangu hakuheshimu ndoa yangu, mke wangu hakuheshimu ndoa yangu. Ninaomba rehema na ninaomba toba. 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 Ninaomba uisafishe ndoa yangu. Ninaomba uisafishe ndoa yangu. Nisafishe mimi Mungu, msafishe mwenza wangu. Ninaomba uitakase ndoa yangu. Ninaomba uitakase ndoa yangu. Baba, ninaomba toba. Baba, ninaomba toba. Asubuhi ya leo Mungu, ninapoileta tena ndoa yangu, ninashughulika na kila mitazamo ya kipepo iliyo kwenye ndoa yangu, namna yoyote ile ambayo shetani ameingiza mitazamo isiyokuwa ya kwako Mungu, namna ambavyo waganga wachawi wamefanikiwa kuleta mitazamo mipya kwenye ndoa yangu, kila mtazamo usiokuwa wa kiungu kwenye ndoa yangu leo ninashughulika nao, leo ninapambana nao, mitazamo yote mibaya, namna ambavyo Mungu, mume wangu, mke wangu anavyoiona hii ndoa, namna ambavyo mume wangu, mke wangu anavyoiona hii familia tuliyoianzisha, ninakataa, ninafuta mitazamo yote mibaya, ninafuta mitazamo yote mibaya, ninafuta mitazamo yote mibaya kwa nguvu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mtazamo wa kipepo, kila mtazamo wa kipepo, kila maoni ya kipepo, kila maono ya kipepo kwenye ndoa yangu ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mtazamo wote wa kipepo ambao adui aliweka kwenye ndoa yangu, mtazamo wote wa kipepo ambao adui ameweka kwenye ndoa yangu wa kunisababisha nionekane sifai, akaleta watu wengine wanaonekana unafaa. Mtazamo wa kipepo ambao adui ameuleta kwenye familia yangu na kuonekana ndugu zake mume wangu, ndugu zake mke wangu wanafaa kuliko mimi, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila shauri la kipepo kwenye ndoa yangu, kila shauri la kipepo, kila shauri la kipepo kwenye ndoa yangu halitasimama, halitasimama, halitatimia, halitatimia. Mashauri yote ya kipepo, mitazamo yote ya kipepo nakataa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta mashauri yote ya kipepo, nafuta mtazamo wote wa kipepo kwenye ndoa yangu. Hautakuwa, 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 hautafanikiwa kwa nguvu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta kila mtazamo wa kipepo ambao adui amenipa kuelekea ndoa yangu na kunionyesha kwamba mwenzangu hafai, na kunionyesha kwamba siko sehemu sahihi, na kuonyesha kwamba ndoa hii sio sahihi. Nakataa huo mtazamo, nakataa huo mtazamo, nakataa huo mtazamo, mtazamo unaoelekea divorce. Nakataa kila mtazamo wa kipepo ambao adui ameweka kwa mwenza wangu, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta kwa damu ya Yesu. Hautasimama. Mashauri ya Mungu ndio yatakayosimama, mashauri ya Mungu ndio yatakayosimama, mashauri ya Mungu ndio yatakayosimama, mitazamo ya Mungu ndio itakayosimama kwenye ndoa yangu, kwenye ndoa yangu. Mtazamo wa Mungu, shauri la Mungu ndilo litakalosimama, ndilo litakalosimama, ndilo litakalosimama. Nafuta, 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 nafuta kwa damu Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Nafuta mitazamo yote mibaya, mitazamo yote mibaya ya kipepo kwenye ndoa yangu, namna ambavyo mwenzangu anavyoniona, namna mwenzangu anavyofikiria kuhusu ndoa, namna mwenzangu anavyowaza kuhusu ndoa. Nafuta hiyo mitazamo ya kipepo, mitazamo yote ya kipepo, namna ninavyowaza isivyofaa kuhusiana na hii ndoa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Naomba mitazamo mipya, naomba mitazamo mipya, namna ninavyoonekana kwenye hii ndoa, namna ninavyoonekana kwenye hii ndoa, namna ninavyomuona mwenzangu kwenye hii ndoa. Nakataa hiyo mitazamo, haitakuwa, haitafanikiwa kwa nguvu katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa nguvu, ukifuta mitazamo yote mibaya kwenye ndoa yako, Kila mtazamo wa kipepo. Kuna watu baada ya maombi haya mtaanza kupendwa tena, mtaanza kuona ndoa zenu ni tamu, furaha na amani zitaanza kutokea kwenye ndoa zenu. Omba, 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 omba. Shughulika na mitazamo yote ya kipepo kwenye ndoa yako. Shughulika na kila mtazamo usiokuwa wa kimungu, kila mtazamo, chochote ambacho adui alikiingiza kwenye ndoa yako, kuona ndoa yako haifai. Kata, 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 kata uongo, ushauri watu waliomshauri kwamba wewe sio mtu unayefaa, na akakubaliana na ushauri, ufute kwa damu ya Yesu. Mawazo watu wengine waliomuingizia kuhusu wewe, futa mawazo watu wengine waliokuingizia kuhusu ndoa yako, kataa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Omba toba kwa ajili ya mitazamo yote mibaya, omba toba kwa ajili ya mitazamo yote mibaya, omba toba kwa ajili ya mitazamo yote mibaya katika jina la Yesu. Nataka uombe kwa nguvu, ongeza bidii, omba, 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 omba. Kaa kwenye maombi, omba. Kaa kwenye maombi, omba. Mimi nimekupa mwongozo, omba. Omba kwa nguvu katika damu ya Yesu. Omba kwa nguvu katika damu ya Yesu. Endelea kukaa kwenye maombi uombe. Endelea kukaa kwenye maombi uombe. Tafadhali ukipata maombi haya wanandoa, nisaidie kushare na watu wengine, share na wanandoa wengine, click share tafadhali. Pia unaweza ukajoin kwenye group letu la WhatsApp ambalo nimekuwekea linki hapo kwenye bio ya ukurasa wetu huu. Kuna linki ya WhatsApp kwa ajili ya wanandoa tu, lakini ukishindwa kujoin kwa kutumia linki hiyo ya WhatsApp, unaweza ukaniandikia message kwa 0768 20 58 71. Unaweza ukaniandikia message kwa WhatsApp namba 0768 20 58 71. Niambie Bishop, mimi ni mwanandoa, nataka kujoin kwenye group la WhatsApp la wanandoa. Kama uko nje ya Tanzania unaanza na jumlisha 255. Mungu akubariki sana. Day 2 ya maombi, fanya haya maombi, nisaidie kushare na watu wengine pia. God bless you. Shalom.